Jina langu ni Shalom. Wengi wamezoea kuniita Punda kutokana na shughuli zangu ngumu ambazo nazifanya. Niliwahi kuambiwa maisha ni unafuu lakini sio marahisi. Ilinichukua muda mrefu kuelewa, lakini kadri maisha yanavyozidi kunichapa ndivyo ninavyoelewa nini alikuwa anamaanisha. Hali ya maisha nilonayo sikubaliani nayo hata kidogo, lakini pia siwezi kuibadilisha. Inabidi tu nikubaliane nayo, japo ni ngumu sana kukubali udhaifu mbele ya msichana mrembo ambaye kila siku anahitaji kuhudumiwa kwa gharama kubwa. Nafanya kila aina ya kazi iliyokuwa ngumu kwa kuwa hazihitaji vyeti. Ni nguvu zangu tu kama za punda. Kama waajiri wengi wangekuwa wanaangalia kipaji na uwezo wa mtu na si vyeti, pengine ningekuwa na kazi na yenye kipato kizuri sana. E Mungu, kwa nini kila siku husikii kilio changu hichi? Ombeni nanyi mtapewa. Na kuomba usiku na mchana, baba yangu, lakini unawapa wenzangu na mimi unanipita.
Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse.
Halo, niambie mke wangu.
Nani mke wako? Nimepiga simu mara ngapi hujaona msiko zangu? Ushamaliza shida zako na wanawake lako, sasa ndo unaamua kunifuata mimi, si ndio?
Wapi? Nafanya nini? Unalaumu tu vitu vya kipumbavu pumbavu.
Kuanzia sasa ukirudi nyumbani hunikuti, nabeba kile kilichokuwa changu naondoka.
Halo. Halo.